Muli. Caleb Mule. Caleb Muli.
Mimi mmesikia nimetusi Kalonzo? Mmesikia nimemdharau hata siku moja? Mumesikia mimi nimedharau Kalonzo hata siku moja?
Halo.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Mambo yamechemuka. Ensure umelike video ili fikie kila mtu, kila Mkenya uweze kutambua Rais William Ruto and his deputy president Professor Kithure Kindiki wamekuwa heckled upande wa Ukambani na wamekataliwa. Kama kuna blunder William Ruto alifanya impeaching Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua akaamua kushikana na Kalonzo Musyoka and Fred Okengo Matiang'i, na kuambia mambo yamechemuka, na kuambia kumechemuka. And that's why nimeomba ensure umelike video ili uweze kufikia watu wengi kama kawaida, na nasema asanteni sana kwa hizo likes zenu. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, ensure pia mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription. Venye tunaongea tu saizi, William Ruto anamalizia malizia his tour upande wa Ukambani. Na unajua ile makosa William Ruto alifanya ya kuinsult Stephen Kalonzo Musyoka. Unajua uko kwa bedroom ya mtu na unaanza kumtusi vibaya. Unajua hakuna venye Rigathi Gachagua ama Stephen Kalonzo ataingia upande wa Rift Valley na akaanza kutusi Rais William Ruto. Pale unaenda tu kuomba kura ama kwenda kuwafanyia kazi. Juu ni wewe uko ndani ya serikali, lazima uende kila mahali ufanye kazi. But now tunaarifiwa pia baada ya William Ruto kufika pale hakuna kitu amefanya. Zile project zote amezilaunch zimebaki pending. Hakuna project inaendelea baada ya kurealize watu wa Ukambani wamemkataa.
Caleb Muli. Caleb Mule. Halo. Halo. Ni mukulyo ni wendo. Ni wendo wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mugende libanze bene mugende bene. Nimeona Kithure Kindiki. Msalimieni kwa hewa.
Nakwambia hii mambo yamechemukia hawa majamaa. Profesa Kithure Kindiki anajaribu kuuzia Rais William Ruto sera kwamba two term. Mbele ya Rais William Ruto wanakataliwa. Noma si noma, imekataa nakwambia.
Mmepanga tukae hapa kwa two term. Tuko hapa kwa two term. Hii ya William Ruto two term. Hata Caleb ako kwa hapo kwa two term. Caleb ni fire si fire? Ni noma si noma? Nyinyi mmesikia rais amekuja hapa, amewaambia mambo ya kazi, amewaambia mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji. Ni mkwenda lelo.
Kumechemuka bana. Mwenye anasema Rais William Ruto atawin bado support ya watu wa Ukambani na watu wa Mount Kenya, anajidanganya. Anajidanganya na kwambia. And Stephen Kalonzo Musyoka akaamua kujibu Rais William Ruto baada ya kumshambulia na kumtusi. Sikiza.
Wacha nimjibu Ruto. Mimi ukawa unasema mimi ni mjinga, huenda ikawa ikiwa ni mambo ya kuua vijana wetu majenzi, mimi siwezi kuwaua. Kwa hivyo mimi ni mjinga kwa sababu siwezi kuwaua. Kama ni kufilisisha nchi, kwa ufisadi wa hali ya juu, mimi ni mjinga kweli, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kubinafsisha public property kama Kenya Pipeline Corporation, uuzie marafiki zako, wacha niwe mjinga na Kenya ipone. Kwa hivyo mambo yetu tutayafichua bila chuki yoyote. We know each other, we know the game, we know our people. Kwamba nyinyi watu wa Machakos mlizaa nchi mpya ya South Sudan. Nyinyi ni wajinga kweli? Nyinyi ni wajinga? Nani ambaye anajulikana dunia nzima as the most corrupt leader in the world? Huo ni werevu ama ni ujinga? Yaani alikuwa the ranking champion because president wa nchi ya Syria mwezi wa Biblia mwezi wetu wa Damascus, hiyo dunia hiyo The president huko was voted the most corrupt leader. Sasa amekimbia uhamishoni nchi ya Russia. Akabaki Ruto because was number 2. The ranking hiyo kikombe kina Ruto. Kwa hivyo watu hawache kuita wengine, waite kuwaita wengine wajinga. Hata hawana agenda. Agenda namba 1 ni ile wizi, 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 corruption. Tutakamilisha, tutahakikisha there is no more theft of public funds. Hakuna ajenda yenye umuhimu mkubwa kama hiyo. Ajenda ile tulifanya mimi na Kibaki Konza City, na badala aende Makueni aambie watu wa Makueni vile anakamilisha Thwake Dam, ni ndio maji toke Thwake Dam ikuje Konza City, na nia yetu ni kurudisha headquarters ya nchi ya Kenya karibu kabisa hapa. Tunashika Machakos na Konza. This was the original capital city of Kenya. Tukifanya hivyo na Kibaki, they are sleeping on the job. We will make the African Silicon Valley a reality. Na kuajiri watu wetu wengi. Tutahakikisha hakuna ubaguzi, vijana wakiajiriwa army, police na kila kingine. And even we can have a deliberate attempt tuajiri vijana wetu kwa majeshi, kwa sababu nyinyi watu na hakuna mtu ajui vijana wetu ndio askari wale kabisa nambari 1. Si namna hiyo? Toto kwa shida yote hiyo, and then even kuajiriwa police na wapi unaambiwa leta half a million, 700,000. Ni one time sio kwa one time. So corruption ambao Ruto anajulikana worldwide as now today is probably the richest. Ndio naona wanaweza kutumia watu namna hii, kuita watu State House, unawaomba shilingi 10,000. Walimu walienda wakaomba 10,000 hiyo, na kama jina yako inaanza na Alfred kama Albert, unalipwa kwanza. Kama jina yako ni Zachary, unalipwa the following day. Na umelala hiyo State House, hakuna hata choo mahali ya kujisaidia kwa sababu ni usiku. You are committing inexcusable offenses. This is what is called abuse of office. Kwa hivyo hawa watu, nani ajui Ruto ameharibu elimu yote? Ameharibu hajaharibu? Agenda namba 2, kurekebisha mambo ya elimu. Kitu inaitwa shi sha shi o visi kwisha upuzi, ama sivyo? Ameharibu idara ya matibabu na kuachilia magavana walaumiwe, na yeye mwenyewe ndiyo mambo haya.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano, anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza, anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay. Si ndio? Anasema oh, hii mtu nilikuwa na yeye hakunisaidia. Hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true. I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya because I'm a Christian. Mimi sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya. Wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamehe, you picked the wrong fellow. Because wewe ulikuwa unaniambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa. I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country, to deflate the national coffers, to kill Gen Zs, to abduct people. All the things you have done for the last 3 years, I was incapable of helping you because that was not in our manifesto.
Ile manifesto ulikuwa naye you abandoned, ukaingia mambo ya wizi. Na ndio uliona hii maneno ya kuua watu ya Gen Z, ulikuwa na mtu hapo CS Interior akakusaidia abduction na kuua watu, ndio ukamuinua akuja kusaidia sasa wizi. Sasa kazi yenu ni pesa ya SHA, mnagawanya ile mingi inawekwa container pale State House, hii ingine anapatia hii mtu ya soprano na ndege, anazunguka akihonga watu. Sasa kama hiyo ndio kazi ulitaka nikusaidie, I'm not available.
Ni Mungu tu alikuwa anaongea na wewe. Asante sana. Kingine mimi ningependa kusema Mbaitu tambaye akamba musumbi uwe banu tuonisie kibuthia muno. Mheshimiwa Ruto ameonyesha Wakamba madharau sana. Anakuja hapa Ukambani, anakuja anatutukana sisi. Ukitukana Kalonzo ni sisi umetutukana. Wewe ukiambia mtoto baba yako hana akili, inamaanisha wewe mtoto na mama yako na kila mtu ana nini? Ana akili. Kiburi ni kitu kibaya sana. The way I know His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hawezi kwenda Sugoi akaanza kutukana Ruto because he's a man of God. He's a man of God. Lakini yeye anamdharau, anakuja, anaongea, anafanya. Na mimi ni kweli sikuenda. Alikuja ako kwangu leo, mimi sijaenda. Number one, Pastor Ezekiel is my spiritual father, even if he's my brother. Tunaelewana? Na hii hapa Pastor Ezekiel, I could not exchange it with anything. Tunaelewana? Kingine, nitaenda, mtu anatukana baba yangu, nitaenda kukaa na yeye tukiongea nini? That is, and I tell you know, wanaona Kalonzo ni mpole, Kalonzo ana maneno, is a diplomat, wanamchukua tu hivi. Wakamba usema itema yiti ya ubuthia. The liver chokes because it is very light. You can eat it very quickly, eh? Thinking that it's a very soft meat, it cannot choke you. But I just want to tell him, huyu unacheza na yeye ndio atakuja kukumalizia maneno. Na sisi we pray to our God who is alive. If you disrespect my community, Your Excellency, I am a daughter of this community. I am a daughter of this community. Na community yangu ikitukanwa, I'm sorry, I have no business with you. Even if you are the president of the Republic of Kenya. Respect my people and I'll respect you. Kwa hivyo kila mtu ashike lane yake. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wapende wasipende, hapa ni kwako. Na wewe sio kiongozi wa Machakos ama Kitui ama Makueni. Wewe ni kiongozi wa nchi yote, na sisi tulienda na wewe mpaka Bondo. Tumetembea na wewe hii Kenya. Wakenya wamekukubali. Yeah, focus, Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Focus. Keep your eyes on the ball. Na najua katika nguvu za Mwenyezi Mungu tutapata. Na wanaume wetu. Aume ama itu makamba ninyo custodian mambai. Custodian mambai nao. Aume timo custodian mambai. Mwali okima ithiete kakita uko mutethecia kundi. Nundu ithiete yaka ithiete watethecia kana mwiaciata. Nundu okanenia Kalonzo nae na Kalonzo ni we mutumia witu wa baba nenyu ni inywe ume ma baba okamba. Abuthia Kalonzo ni wa mubuthia. Nundu ninywe custodian ma chao mambai ninywe custodian mambai. Baba sasa kama I'm sorry to use this Pastor Ezekiel, kama mbaya mbaya, lakini Yesu akiwa ndani. Because sisi mahali Mwenyezi Mungu anaenda tunaenda. Mahali Mwenyezi Mungu haendi hatufanyi nini? Hatuendi sisi. Ya, lakini kitu cha maana sana.